Kwa hiyo kama ni taasisi ya serikali, wanao wajibu wa kwenda na malengo na ratiba ya kazi.
Ndio. Sawa sawa. Ni kweli.
Sasa mkurugenzi nadhani anasema ameshawapa hela. Hela mmepokea mwezi uliopita.
Hebu mpigie afisa mipango kwanza, mpigie afisa mipango.
Unajua siku hizi utaratibu wa malipo, kwa mfano huu mradi wote mzima ili ukamilike unahitaji bilioni 3.2. Lakini hadi sasa tukilipa na ambayo tumelipa saa hizi mpaka sasa tumelipa bilioni 3, bilioni 1.3.
Okay.
Kwa sababu sasa mtindo wa sasa wa hela unatoka according to certificate.
Certificate, yeah.
Wakifanya kazi wanalazima people tunaomba hela. Kwa hiyo kama wiki mbili zilizopita tushalipa milioni 211. Kwa hiyo
Tangu mwalipe milioni 211, sio kwamba hiyo siku ndo mmewapa. Walikuwa na taarifa kwamba hela imeingia mtawapa. Kwa mkandarasi serious anakuja site.
Anaanza kufanya clearance angalau ndogo ndogo.
Sasa kama 2 weeks ago, wiki mbili zilizopita mmeshawapa, lakini site ni kama bado imehamwa.
ni kweli.
Amekuja tu juzi na watu wake ndo akaniambia, alikuja ofisini kwangu akaniambia sasa naenda site nini nini. Saizi ndo nampigia na kukuta site, anasema tuko kwenye manunuzi tunapanga nini. Lakini kuna vifaa vyetu vingine alihamisha akapeleka Tarime. Kwa hiyo hivyo alikuwa anasema na mimi natafuta hivyo vya huko nilete ili niweze kufanya hapa kazi. Nikamwambia mfanyeni kazi tukimbie.
Sasa mkurugenzi, wewe ni mwajiri, kwenye hili lazima uwe mkali.
Ndio. Ndio.
Kama maeneo mengine wanakuwa wakali kwa mkandarasi akiwa ni raia, kwa nini TBA ambaye tumempa dhamana ya kutujengea anafanya tofauti?
Ndio.
Alafu tunazungumza naye kama vile hatujamlipa. Hii no. Kwa sababu mkubwa wake, baadhi ya wakubwa wao tumefanya mikoa mingine wamefanya kazi nzuri sana.
Sasa.
Ukienda ukaona aliyekuwa manager wa TANROADS Simiyu na aliwabadilisha staff wake saa 12 asubuhi wote wako site.
Sasa.
Wameshajua kazi gani zinafanyika siku hiyo. Jioni kabla ya kufunga kazi saa 9 hivi anapita tena kuassess kama kazi imefanya nini, imefanyika. Hauwezi kumlipa wiki mbili alafu bado mtu haonekani site.
Eti anafanya manunuzi yapi?
Alafu wala hata hatushtuki. Hapo lazima tushtuke mama.
Mheshimiwa, unajua tulimfuatilia, lakini akawa pale anategemea manager tu kusimamia kazi zote ili ziendelee. Lakini akawa na commitment kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Uhuru Dodoma, aliitwa manager wote wakaenda kuongeza nguvu kule. Kwa hiyo tumemsubiria amekuja, ndo akaja kuripoti kwa mkurugenzi kwamba immediate anaanza.
Kwani shida za mkandarasi wewe client zinakuhusu?
Hazikuhusu. Hazikuhusu.
Yaani ninyi msiweze kugeuka kuwa mawakili wa mkandarasi. Na ndio maana hapa anawachezea.
Si tuombe kazi yetu iende.
Mimi nilikuwa rasi Simiyu, ninaongea na TBA kama mkandarasi.
Basi.
Basi.
Mahusiano yangu na yeye ni mkandarasi. Kama mnapeana ratiba, ile ratiba unaifuata. Akichelewa unamlima hata barua. Nimeshamwandikia barua.
Bado.
Wiki mbili zinapita hujamuona sasa tangu umlipe. Alafu hata humpelekei barua tu. Tafsiri yake ni kwamba mmeridhika na mwendo wake. Sasa wananchi wa Butiama wanahoji, kwa nini jengo la halmashauri halikamiliki? Wasimamizi wa local government ndo ninyi.
Tumekuja kukuta certificate zimeshaandaliwa. Tumepeleka several times. Lakini kwa nguvu ya mkoa pia tumesaidiwa sana. Lakini kuanzia pesa ya mwisho iliyokuja ilifanya kazi ambayo wakaraise certificate ni mwaka jana mwezi wa 4 serikali kuleta hela tena.
Hazina mmewakumbusha mara ngapi? Na barua zipo.
Mara nyingi kuna barua zipo, hata nikikupa zipo. Nyingi tumeandika, mkurugenzi amesaini, zimeenda zina. Na mara mwisho wakati tumefuatia wenyewe na afisa mipango wa mkoa ndio wamerelease fund hii.
Sio mmefuatilia ndo zimetoka. Hazina ni nchi nzima wanahitaji.
Kila mtu anapeleka pale.
Yaani wewe speed yako ikiwa ndogo, wa Mwanza akajitahidi, lazima uonyeshe na need. Kwa hiyo kwenye hili anyway tupo sasa, tutashirikiana. Miaka 5 iliyopita mkoa na mbunge. Kama shida shida mbunge mnaye sasa, tuna mwenyekiti. Jambo la msingi mwenyekiti, tushikamane, tusukume haya mambo pamoja.
Yaani tena vibaya sana.
Atatafakari na Butiama inatajwa ni mahala patakatifu, pametutolea baba wa taifa.
Kwa hiyo tukichachamaa mambo yanaenda.
Kwa nini pasikamilike? Sasa ninyi mnakuwa hivi, msiwe hivi.
Sio wanyonge.
This is your right, ilipitishwa, mikoa mingine wamepata, wilaya nyingine zimejenga, kwa nini Butiama ichelewe?
Butiama ichelewe.
Ndio.